Inadai posho, wachezaji wanadai posho, wachezaji wanadai mishahara. Mwekezaji Mohamed Dewji Mo amelipa pesa nyingi kwa ajili wachezaji wapewe posho na mishahara. Zile posho na mishahara hazijafika kwa wachezaji, zimekwamia katikati ya uongozi. Wanawadanganya wachezaji, nendeni mkacheze dabi, half time ikifika fedha zenu zitaingia kwenye akaunti. Wachezaji wanaenda kucheza mechi, half time wanarudi kuangalia simu zao, labda kuna miamala imesoma, wanakuta hakuna. Matokeo yake tunapigwa bao 2 na Yanga Afrika, tunaitwa Viola bonge la dada. Tumechoka. Tumechoka. Kuumia tumechoka. Sisi kama mashabiki na wanachama tunafahamu hakuna mpira bila shabiki. Jose Mourinho pamoja na Sir Alex Ferguson walishawahi kusema football made for fans, mpira upo kwa sababu ya mashabiki. Mwenyekiti wetu Mangungu na wajumbe wake wa bodi walituficha kama kuna mechi ya dabi ya tarehe 25, hawakutuambia. Tulikuwa tunawauliza, mwenyekiti, mechi inachezwa? Yeye anasema mechi haichezwi. Na nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi, mlimuuliza mwenyekiti, Yanga Afrika wameshapewa ratiba ya mechi kupitia bodi yetu ya ligi na TFF. Tarehe 25 ndio mechi ya dabi, mtapeleka timu uwanjani? Alikuwa anajibu majibu ambayo yeye watu wote tulikuwa hatuyaelewi. Anasema mechi hakuna, anasema unatoa taarifa. Mechi kubwa kama ya Simba na Yanga inayokwenda kuamua mshindi wa ligi kuu Tanzania bara, unakwenda kupambana na timu ngumu kama Yanga. Leo wanachama na mashabiki hutuambii kama kuna mechi. Yanga wao wamejiandaa, psychological ya wachezaji wameandaa vizuri kuelekea mchezo, benchi la ufundi, wachezaji, matawi, viongozi wao wote wamejiandaa kuelekea mechi ya dabi. Sisi huku viongozi wetu tukiwauliza kuna mechi wanakataa. Hakuna aliyejiandaa na mechi ya dabi. Inafika siku ya mchezo tarehe 27, tarehe 25 mwezi huu wa 6 saa 7:36 mchana tunapostiwa na peji ya klabu kwamba na sisi tutakuwepo. Ni kutudharau kwa hali ya juu mashabiki na wanachama wa klabu hii kubwa. Viongozi wetu wanatudharau, hawatuheshimu, hawatuthamini. Kama ungekuwa wanatuthamini na kutuheshimu, wangetutaarifu dhidi ya klabu yetu inayokwenda kucheza tarehe 25 dhidi ya Yanga. Matokeo yake tunaona pale uwanjani wamejazana pale juu na wamevaa beji, maana yake taarifa ya kuwa kuna mchezo walikuwa nayo. Kwa nini sisi wanachama walitudanganya mechi hakuna na wakakubali kupeleka mechi timu uwanjani? Maana yake waliandaa timu kwenda kutoa ubingwa kwa Yanga Afrika. Maana yake waliandaa timu kwenda kufungwa na Yanga Afrika. Unakwenda kucheza dabi, wachezaji wana njaa, hujawapa mishahara, hujawapa posho, hali ya kuwa mwekezaji wetu ametoa pesa wiki mbili kabla. Na wakati huo very good enough, pesa za kafu zimeshaingia. Kwa nini kutoa mishahara na posho kwa wachezaji wakacheza wameshiba uwanjani, ili wakafia uwanjani wakijua kuna kitu wanapambania baada ya familia zao kushiba? Leo unakwenda kupambana na Yanga ambayo jana yake bosi wao ametoa bilioni 1 kuwapa wachezaji. Wewe unakwenda na njaa yako, unafikiri tutashinda watu kama hao? Maanake viongozi wetu wametukosea na jinsi ambavyo hawatuheshimu na hawatuthamini mpaka leo hawajaomba radhi. Tunashangaa kwa nini mpaka dakika hii wamekaa pale ofisini, wapo pale. Wanapaswa wajiuzuru wote, wakae pembeni, wameshindwa kazi. Wameshindwa kazi. Pale kuna bodi ya wakurugenzi, kuna imegawanyika maeneo mawili. Kuna bodi ambayo inawakilishwa na mkurugenzi, inawakilishwa na mwenyekiti wa bodi mwekezaji Mohamed Dewji Mo, lakini pia kuna upande wa wanachama wa asilimia 51. Sisi tunataka watu wote wa bodi wote wajiuzuru wote. Upande wa mwekezaji wale wote watu wake wa bodi pia sio wafanyakazi kazi bora, apige panga wote wakae pembeni, wakina Trageni wakae pembeni. Mwenyekiti wa bodi aunde bodi mpya, achague wajumbe wake wengine wenye uwezo, wenye maarifa, wenye ari na wenye uchungu na Simba. Upande wa wanachama, mwenyekiti Mangungu na wajumbe wake wa bodi pia wote wakae pembeni. Wameferi, watatuambia nini? Miaka minne hatuna ubingwa, mtaani tuna stress. Leo ndoa zetu zinayumba kwa sababu ya stress tulizonazo huko mtaani, kwa sababu ya Simba. Wakae pembeni, wameshindwa. Watatuambia nini? Kuna taarifa, fikiria sasa, ujue viongozi wetu jinsi ambavyo wameshindwa. Viongozi wetu kwanza wanatugawa. Hiyo ni ajenda ya pili, ndugu zangu. Viongozi wetu wamekuwa ni watu wa kutugawa makundi makundi. Leo mwenyekiti amekuwa akikutana na wenye viti wa matawi Dar es Salaam, wanakutana pale Gwambina Lonchi. Badala ya kwenda kuzungumzia maendeleo ya klabu, wanakwenda kumteta mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo. Wanaenda kumpiga majungu. Wanasema mwekezaji Mohamed Dewji Mo hatoi hela Simba.
Kwa hiyo tutafute, tuna mwekezaji mwingine, waambieni wana Simba mwekezaji atoe hela. Maana yake wanamchonganisha mwekezaji wetu na wanachama, wanamchonganisha mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo na mashabiki wa klabu ya Simba ili tumchukie, na wakati sisi tunajua pesa anatoa. Sisi wanachama wa klabu ya Simba tunampenda Mohamed Dewji Mo, tunamthamini, tunamheshimu, mchango wake mkubwa ndani ya klabu ya Simba tunautambua. Alipoitoa klabu hii kuwa klabu namba 57 barani Afrika kwa ubora, leo ni klabu namba 5 barani Afrika kwa ubora. Lazima tuwe watu wa shukrani. Ametutoa mbali Mohamed Dewji Mo. Chini ya Mohamed Dewji Mo leo Simba inaogopeka barani Afrika. Tunajua kuna viongozi wengi wa Simba ambao kwenye bodi hawamtaki Mohamed Dewji Mo. Tunajua. Na wana Simba wenzangu, nchi nzima muelewe, siku Mohamed Dewji Mo akitoka Simba tutalia sana. Hivi tunavyopigwa nje ndani na Yanga itakuwa mara 10 zaidi ya hapa. Tumkumbatie sana Mohamed Dewji Mo na tumpe heshima yake na tumpe ushirikiano mkubwa ili aendelee kuweka mambo mazuri. Isipokuwa Mohamed Dewji Mo hana watu sahihi wa kufanya nao kazi kwenye bodi.